Na wale waliotumwa wamesema wametumwa wengine kuandika ninachokisema. Naomba sasa uandike ukipenda, kama unakirusha kirushe. Kanisa la Majumba Sita lilianzishwa na mchungaji wetu mzuri Magembe, akifanya kazi nzuri sana, na kwa kweli amekuwa mshiriki mwaminifu wa TAG kwa asilimia kubwa. Lakini tulikuwa tupo naye, mara usikie hili, mara usikie hili. Sisi kama viongozi kitaifa hatukujali tunasikia nini. Sisi tuliendelea kumwamini mchungaji Magembe. Baadaye tukakuta kwenye mitandao yanarushwa mahubiri ambayo kwa kweli wengi wenu mliyasikia, na ninyi watu wa Majumba Sita ninyi hamkusikia kwenye mitandao, nafikiri mlihubiriwa kuonyesha TAG imepoa, habari za uamsho hamna, na ya kwamba iko ICU, iko tabani, na kuchambua uongozi, na kwamba yeye ndiyo mwenye maono ya uamsho, na kwamba TAG haitakaa ionje uamsho. Tukawa tunarushiwa yale mahubiri, na nahubiri kwa ujasiri, baba wa watu, kama wanataka waniite. Naona kwa ujasiri kabisa, kama wanataka waniite. Sisi chini ya uongozi wetu wa Askofu Dr. Barnabas Mtokambali tulikaa tukawaza, huyu mwenzetu ametugeukaje? Amekuwa katibu wa section kwa miaka kadhaa. Tulipoingia sisi uongozi, tukasema Magembe tukae naye karibu kwa sababu ana kipawa kizuri. Tukamuweka kwa makamu wa idara ya maandiko na wanafunzi, tumsogeze makao makuu. Tumefanya naye, na kwa kweli kipindi kile alikuwa ametulia. Baadaye tukampa kuwa mkurugenzi wa idara ya umisheni. Amefanya vizuri, lakini ghafla akaandika barua, mimi naacha. Sababu za kuacha, umri wangu umeenda na sasa nataka nihubiri Injili. Tukasema asante, lakini na sisi ni watu wazima, tukijua kwamba baada ya kujiondoa humu kwenye kamba hizi za uongozi atakuwa huru kweli kweli. Wakati tunaelekea kwenye maadhimisho, ndio tukakuta zile clips zinarushwa kuchambua uongozi wa kanisa, kanisa limeoza. Sasa tukawa tunajiuliza, huyu mwenzetu anatukanaje kanisa na yeye yumo ndani ya kanisa? Maana kama utasema tuko ICU, manake tumelala kitanda kimoja au viwili tu kwenye ICU. Kwenda mwenzetu yuko pale na sisi tuko huku. Lakini katika mahubiri yakawa yanaonyesha ni TAG ndio yuko ICU, yeye ndio yuko mzima. Na kipindi kile kwa kweli TAG tungeliweza kuchukua hatua, lakini tukakaa tukasema tusimguse. Tukimgusa huyu bwana watu watasema sisi tumemfukuza. Wacha tumuache. Tumepokea simu, message, nyinyi viongozi hamtoi tamko, huyu anatukana kanisa, nyinyi mmenyamaza. Sisi tukaambizana tunyamaze, tusijibu chochote. Na kwa kweli tulinyamaza, hamjasikia majibu yetu popote. Baadaye tukasikia kwamba sasa amesajili kanisa lingine ambalo ni la mtoto. Mtoto kusajili kanisa lake, sisi tuna neno. Lakini sasa hilo kanisa linafanywa na harambee ya washirika wa TAG Majumba Sita. Na section nao tunawashukuru sana section. Wakaona hii kitu vipi? Leo TAG ijenge Inajenga huko tena wakati ina mahali pake, eh? Ni kama leo hii kusikia kwamba chama tawala eti wanafanya harambee kujengea TLP. Sitabidi ushangae, eh? Mali za wanachama wa chama tawala zinakusanywa zinapelekwa TLP. Ha! Section ikasema hapana, ikaenda kumuona baba, hiki kitu kinachoendelea vipi? Akasema ile dini ni ya mwanangu. Sawa, ni ya mwanao. Ni vipi unachangisha washirika wa TAG hapa, eh? Katika katiba yetu inasema chochote kinachopatikana chini ya TAG ni mali ya TAG. Sawa jamani? Basi wakakaa naye kikao kule cha kwanza, cha pili, jimbo wakaja wakakaa naye, lakini msimamo wake ni ule ule. Tukapata jina rushwa mitaani na mtoto wake akasimama akatutukana. Sisi tumenyamazia tu, eh. Kunyamaza nako ni jibu. Hatimaye baadaye ilipofika tarehe 13 mwezi wa 12, ndugu yetu Magembe akatuandikia barua. Na hii nataka nitengeneze vumi zinazoendelea. TAG imemfukuza Magembe, imemfukuza Magembe. Najua wakati ule alipokuwa anapiga kelele zile ilikuwa sisi tusimame tuanze kuvurugana. Na tena tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Tukasema no, tujinyamazie. Sasa watu wanasema TAG imefukuza mchungaji Magembe. Lakini baadaye baada ya vikao mbalimbali, Magembe akaandika barua hii. Tena amemwandikia askofu wa jimbo la Mashariki Kati. Tanzania Assemblies of God Gospel Campaign Center. Baba Askofu, ninakusalimu wewe pamoja na kamati yako kwa jina la Kristo Yesu. Yahusu kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la TAG dhidi yangu. Anaandika anasema, rejea kichwa cha habari hapo juu. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo kwa sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza ikaniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa. Lakini pia kwa ajili ya kuondoa sintofahamu inayotaka kujitokeza. Naona mambo hayo ambayo anasema kwanza kabisa jambo ambalo kwangu ni kubwa kuliko yote ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa, linahitaji matengenezo, inatafasiriwa na baadhi kuwa ninalisema vibaya kanisa na nimelibomoa. Kimsingi ujumbe huu Mungu alinipa karibu miaka 30. Karibu miaka 30 sasa nimekuwa ninahubiri na kufundisha kwa kuwa jambo hili linaleta utata. Nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG. Hii ni barua ya Baba Magembe. Pili ni kuanza kwa kanisa la PCC ambalo kimsingi ni mtoto wangu ndiye amelianzisha. Ameanzisha kutumika nalo na mimi nikamruhusu na kutoa taarifa rasmi kwa uongozi husika kuhusu kuondoka kwake. Pamoja na maelezo ya yote hayo niliyotoa katika ngazi zote husika, bado jambo hili linaleta shida. Kwa hiyo naamua kuchukua hatua ya kukaa pembeni ili kuleta utulivu kwa kanisa la Bwana. Tatu, nimekuwa na kelele. Kumekuwa na kelele nyingi katika ngazi mbalimbali za uongozi dhidi yangu wakati mwingi Kusemwa vibaya. Ndugu zangu, barua ni ndefu, nimesoma, nimeona nisome vitu vya msingi tu hapa. Anatuaga, anasema anakwenda kukaa pembeni, lakini ukweli ni kwamba anaenda kwenye kanisa ambalo walikuwa wanajenga, bado wakiwa hapa TAG, na sadaka za wana TAG zimejenga. Sasa anasema nimeamua kukubaliana kutokukubaliana, kukubali kutokukubaliana. Nataka ndugu zangu ieleweke, sio Tanzania Assemblies of God imemfukuza Magembe. Magembe ameamua kujiondoa. Sasa tumfunge na kamba. Nimewauliza viongozi wa jimbo, ninyi hebu niambieni, baada ya kukaa vikao vyenu na huyu baba, nini yaliyojiri? Ngoja nisome kidogo mambo ambayo uongozi wa jimbo waliyaona katika vikao vyao. Hebu nifungulie bwana maoni ya jimbo. Nifungulie maoni ya jimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, sisi TAG hatukuwa na ugomvi na Magembe. Hatukuwa na ugomvi. Na ushahidi kwamba hatukuwa na ugomvi, wakati anahubiri kutuchafua chafua pale, tungeliweza kuchukua hatua yoyote ile. Lakini tukasema ni mtoto wetu, ni mtumishi mwenzetu, hatutaki na tunampenda, tunampenda. Tumefanya jitihada nyingi, na sio leo tu. Mimi nimefanya jitihada binafsi akiwa katibu wa jimbo na kukaa naye, lakini Magembe ana msimamo wa kwake. Na wakati ule ilikuwa kwamba wanachokoza ili makusudi TAG tu react, tuanze kuvurumishana, lakini hawakutupata. Hawakutupata. Sisi sio watu wa kuvurumishana hovyo hovyo kiasi hicho. Sasa maoni ya kamati ya jimbo anasema, pamoja na makabidhiano kufanyika vizuri, tumebaini mambo yafuatayo kuhusu mchungaji Magembe. Wazo la kuhama na kuanzisha dhehebu lake ni la muda mrefu sana, tangu mwaka 2014. Kwani kwa ushauri aliopewa na viongozi haukuzaa matunda. Haukuzaa matunda ya kubaki TAG. Ushauri waliokaa viongozi wa jimbo section hakuna. B, matamko kwenye mitandao kwa kanisa kuwa kanisa limekufa yanathibitisha wazo lake na kuichafua TAG. Kutukana kwa mtoto wake Yohana kwenye mitandao inaonyesha wazi ni chuki iliyopandwa dhidi ya viongozi wa kanisa, kwani mtoto asingeweza kusema vibaya kama hajaridhishwa mabaya. Watoto wa Tanzania Assemblies of God, watoto ambao wamekulia sadaka. Mimi nafahamu watoto wangu wamekulia sadaka. Na wamesomeshwa kwa nguvu ya sadaka. Klipu ile mimi nilipoisikiliza nikasema, lu, aya bwana, ana ujasiri mtoto yule wa kuitukana TAG. Nilisikiliza nikasema hamna neno. Nakumbuka usemi wa askofu wangu mkuu wakati mitandao ile inapiga kelele. Akasema siku moja, akasema Askofu Mwiche, kwani unafikiri Yesu alinenewa mangapi? Si ni mengi? Alafu mangapi alijibu? Na mengine hakujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba pia tuna askofu madhubuti katika TAG. Niitikieni amina. Kwa hiyo tulishangaa sana. D, kuanzisha rasmi dhehebu la PCC hapa Tanzania na kusimika mwanaye Yohana Magembe. Hata hivyo, kwa maswali tuliyoambatanisha yanathibitisha maamuzi yake. Hivyo tunatoa tamko kuwa ameshaandika barua ya kuondoka TAG. Aachwe akaendelee na kujenga ufalme wa Mungu huko aendako.
Huko aendako nje ya TAG, kwani ushauri wa kimaongozi wa kuhakikisha mchungaji Magembe anaendelea kubaki TAG umefanyika sana pasipo mafanikio. Pia kamati inaona kwamba kutokana na msimamo alioushikilia mchungaji Magembe, hivi sasa uwepo wake katika kanisa la TAG hauwezi kuwa na manufaa tena. Kwa hiyo kamati inaridhia kuondoka kwake. Jamani, amina. Kamati ya jimbo imeridhia, inasema jamani, mwache aende. Mwache aende. Kwa hiyo nitaka niweke bayana, ukiona mtu ananong'ona oh, amemfukuza, nataka niwahakikishie kanisa lenu lina Mungu. Jamani, narudia tena, lina Mungu. Mwache. Amekabidhi baadhi ya vitu tumeviona hapa, sisi tunapokea hivyo, tunajua ndo hivyo, ila pamoja na kwamba kuna hisia, kuna vingine, sijui pesa zimeenda kujenga huko. Mimi nawashauri washirika mliopo hapa, msiendelee kunungunika na pesa zilizoondoka. Mnanisikia jamani? Nasikia mmechanga, mmefanya nini, zimeenda kufanya nini. Ninyi nyamazeni.